Na leo nataka kuzungumzia tu ule ule mfumo wetu wa Mungu Muumba ambaye maarufu kwa jina la Mwenyezi au Mwenye Enzi, alafu na Mungu mtu ambaye yeye ni maarufu kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Nitasema hapo kidogo, lakini pia niseme na hii niwafundishe watu wote. Sasa nianzie hapa nje ya somo langu. Kama huko mtu umewahi kwenda kwenye makaburi kuzika au kuhifadhi ndugu, mjomba, baba, mama, na umri wako ni umri wa majukumu, ukikamilisha hilo zoezi lazima ukirudi uvuliwe vuli. Uwe ni mume umefiwa mke, mke umefiwa mume, lazima uvuliwe lile vuli. Ulienda makaburini, lakini aliyetangulia ni sehemu ya damu yako, lazima uvuliwe vuli. Lile vuli huwa ni zile roho. Huyu anapoenda, basi kuna roho huwa zinabaki za upinzani au za fujo za namna yote. Sasa huwa zinawavaa wale watu muhimu, wale watu wa kacha wa asili yake yule mtu, zile roho zinawavaa, na unakuta mtu alikwenda msibani, akirudi ndo anaanza kuona mikosi, anaanza kuona biashara haziendi, anaanza kuona magomvi, anaanza kuona mwili wake unauma, anaona viunga vyake havifai sehemu fulani. Yaani huwa ni lile vuli, kwa sababu mtu mmoja yule mwenye nafsi iliyokuwa hai, iwe alikuwa kwenye vita na watu, iwe alikuwa ameondolewa kinyume labda na nguvu za giza, anapokwenda huwa kuna ulimwengu wake wa roho uliochafuka unawaadapti watu wote muhimu. Kwa hiyo usije ukaenda makaburini ukamsindikiza ndugu yako, baba yako, mama yako, mjomba wako na nani, alafu ukarudi ukarelax ukaendelea na maisha. Lazima uformat, uclear lile wingu lako ni spiritual, kwenye ulimwengu wa roho lazima uvue ile ghasia, kwa sababu ilikuwa kwa yule ameenda, lakini kuna vitu vitakuvaa, vitu vitakuvamia. Kwa hiyo tunapata shida, unashangaa kabiashara kanaanza kugoma kwenda. Kwa watu wanaishi hivyo. Mfano hai ni huu: mama mjane aliyefiwa mume, kabla mume hajafa, kama walikuwa ni Wakristo kwa maadili ya kidini, wao ni mwili mmoja. Sasa wanapokuwa mwili mmoja, nafsi huwa zina share. Kumbuka hawa watu kama walioana wakiwa vijana, wameenda umri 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 mpaka wamefika utu uzima, wanaanza kufanana sura. Unaona kwenye miaka yao 80 90, utafikiri walioana mtu na dada yake. Damu imeungana, inaanza kuwabadilisha. Sasa wanafanana. Wakifika level hiyo, unaona huyu kama huyu, mume kama mume wake, kuongea, kutembea, sura hii, yani wanafanana fanana. Sasa ameondoka mmoja, huyu mtu manake nusu ya uhai wake au nusu ya mwili wake walikuwa mwili mmoja. Sasa nusu ya ule mwili umepasuka, umeenda kuzimu. Sasa huu nusu unaobaki hautafanya biashara ukaleta faida, hautaingia kwenye mahusiano mengine yakadumu. Hata kama tu waliaminiana kwa kiwango, akifa mwenzake na yeye huyu ni nusu mfu, yani anakuwa unfit, kwa sababu walikuwa mwili mmoja. Sasa huyu anayebaki si salama. Unaweza ukashangaa na magonjwa fulani ndio yanaanza kuonekana kwake, kwa sababu mwenzake aliyeondoka kuna hali ya mgawanyiko ambao pia nafsi iliyoenda kuna vitu huwa inadai huku kuliko baki. Kwa nyota yake inafubaa, inakuwa haina uhai tena. Sasa hii ni maisha ya kiroho sana na ni siri za kiroho sana ambazo hatufundishi kwa wepesi hivi na kuepuka mambo mengine, lakini zingatia sana. Msiba wote ukijoini mzito na ukafika nao makaburini, na wewe ni sehemu ya yale maumivu na ni sehemu ya asili hiyo ya mtu aliyeondoka, lazima utafute sehemu ya kujitakasa kwa mfumo wa ibada. Unafanyiwa either deliverance, kuformat case kama virus wanaokaa kwenye simu, kwa sababu huwezi kudownload chochote na maisha yako hayawezi kuzaa chochote. Utakuwa unapata kiwango cha chini ambacho sio standard, yani unahangaika, unaweza ukawa nusu mtu fulani hivi. Ndio maana unaona si kwa sababu yule aliondoka alikuwa na juhudi za kukupa maisha, hapana. Ni kwa sababu mlikuwa mwili mmoja, sasa si mmoja. Lakini vipi kwa mjukuu?
Mjukuu atakwenda kwa uchungu. Kuna mila na desturi zinazomwakilisha huyu halali kuwa mjukuu, aidha jina la ukoo, password za ukoo. Kuna mjukuu anaishi tabia ya bibi yake, anaishi tabia ya babu yake, anaishi jina analotumia na babu yake, ndio lililompitisha kwenye ukoo. Hata kama amekuwa star, pengine hilo jina. Ndio maana unaona watu wengi wanapata kesi kubwa kwenye majina yao, na mtu mwingine anainuliwa kwenye jina, linaweza kuwa la ukoo ndo akainuliwa, au lisilo la ukoo kabisa, akapata jina la brand, hilo jina ndo akatembea nalo likamheshimisha, au jina ambalo amepewa na katika neema ya Mungu, hilo ndo likamheshimisha. Hawezi kuendelea kuwa na jina la asili, jina la nini likampa heshima, hapana. Kwa hiyo kwenye majina pia unaweza ukapata kesi, ulikuwa na jina la huyu babu ameondoka kwa tezi dume, na wewe ukafika age ile ile, na wewe tezi dume ikakulamba vile vile. Kwa hiyo ni vitu una adapt kutokana na asili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukamstiri mtu ukafikiri ni shwari tu utaenda mambo yatakuwa salama, hapana. Kuna vitu. Lakini pia tunaweza kuja pia kwenye viungo. Umekatika kidole, na kimekatika. Kidole chako kikikatika, mahali kinapoenda kudondoka au kupotea au kuozea au mfupa ule, kama ni ajali ya barabarani au ni whatever case, unaweza ukajikuta kwamba kile kimoja ya kiungo chako kikishaondoka kwenye asili ya mwili ulivyoumbwa na kukua hivyo, ni lazima ufanyiwe utakaso. Yesu ni fidia kwenye viungo fulani. Ndio maana kila eneo anataka aingie ku clear case. Kila eneo anataka aingie. Wakati umepoteza macho, awe macho kwako. Deliverance. A format, kwa sababu huwezi jua chanzo cha mgawanyiko wa hiki kiungo ni nini. Sasa unaweza ukaishi upambanaji, asipopita Mungu pale, asipohusika Yesu kwa ajili ya kufanya hiki na kile, kusafisha ili uwe mpya, unaweza kukaa kwenye shida. Kwa hiyo muwe makini, tunasafiri misibani, tunaenda kwa wazazi, unaweza ukarudi. Nakumbuka historia fulani nyuma, mtu mmoja alikuwa mwenzake akienda kwenye mazishi ya familia, akirudi ndio wanagombana, akienda akirudi tena ndio kunainuka vita mpaka kuachana, mpaka kesi, mpaka polisi. Kila tu akienda kuzika, ndugu alikuwa na ukoo mkubwa, mmoja wao alikuwa na ukoo mkubwa, lakini kila akienda ndo tafulani zinainuka. Kwa nini? Huwa anarudi na ile miroho ambayo haipendi maendeleo yake. Mara nyingi sisi tunawatafuta wachawi kwenye jamii fulani, lakini wachawi wengi wanaanzia kwenye saikolojia zetu, familia, mzunguko wa maisha yetu, pale tulipo, pale tunapo hivyo na vile. Lakini akienda kwenye sherehe hamna kesi, akienda kuuguza mgonjwa hamna kesi, ila akienda kwenye mazishi akirudi tafulani, vita unaweza usielewe vinatokea wapi. Kwa hiyo lazima hivi vitu tuvielewe, kwa sababu nimeongelea hiyo point na pengine Mungu alitaka ujue hiyo. Usije ukawa umempoteza mtu alafu ukaona unafanyaga biashara zifanikiwi. Lazima uondolewe vuli, mjane mgane, mjane na mgane. Ukiondokewa na mwenzako lazima uwahi sana kwenye huduma, uvuliwe lile vuli. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, wakati Ezekieli amepata kesi kubwa, Mungu anamwambia Ezekiel, Isaya, mwambie Ezekieli atengeneze mambo ya wapi? Ya nyumbani mwake. Alafu Mungu anazungumza kwa userious kwamba kamwambie hakika atakufa. Yaani mzunguko unaoonekana ni wa mauti, hakika, yani lazima Ezekieli atakufa kama hakutafanyika chochote. Cha kwanza atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Sasa Ezekieli alipoanza kutengeneza, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Isaya, rudi kamwambie nimemwongezea miaka 15, lakini tu sio kumwongezea, na kile kivuli nimekirudisha nyuma. Kile kivuli, chukua tu point hiyo, kile kivuli ambacho nasema saa hii lazima ukifiwa ukivue, kile kivuli anachotembea nacho cha mizimu, kivuli kilichokuwa tayari kimeishika mauti, kwamba huyu lazima atoke duniani, sio muda wake wa kukanyaga ardhi tena kupumua. Kile kivuli ninakirudisha nyuma, yani kisiambatane na mwili wake.
Mnanielewa ninachosema? Kile nini? Kivuli. Na kirudisha wapi? Nyuma, kwa hatua kadhaa. Hebu tu prove hapo kama mpaona. Ni Isaya 30 na kitu. 38, of course, yeah. Unaweza ukasoma.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia,
Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme Ezekieli. Sasa ndio mfalme wakati huo. Isaya yeye ni nabii, akaenda kwa Ezekieli akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, yani kwenye maombi, akamuomba Bwana.
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako
Alafu akasema, "E Bwana, kumbuka haya, ninakusihi kwamba mimi nimekwenda mbele zako, nimekutumikia katika kweli na kwa moyo."
katika kweli na kwa moyo mkamilifu
Yani alikuwa amejitoa kwa moyo wake wote. Kama hivi unaona leo wazee wangu wa kanisa kwa moyo wote wanakuja madhabahuni, wachungaji wanakuja madhabahuni, wanatumika. Hiki kinachofanyika leo ndio kinachokuja kuwa kotini kwenye mahakama ya Mungu, kinasimama kuzungumza kwamba huyu hastahili kuvunjika miguu, huyu hastahili kupata tezi dume. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa kwa moyo wake wote madhabahuni anakutumikia. Wakati wengine wanaenda kutafuta maisha, yeye alikuwa anakwenda kutumika.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Alafu pia akatenda yaliyo mema machoni pa Mungu.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana sana, ikawa
Ikawa neno la Bwana likamujia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia,
neno la Bwana likamwijia likamwambia Isaya. Sasa Mungu huyo huyo anarudi, alisema mwambie atakufa wala hatapona, lakini Mungu huyo huyo amegeuza kibao tena, anamwambia nenda tena umwambie
Bwana Mungu wa Israeli,
kwamba Mungu wa Israel, Mungu ambaye alikuwa wa Daudi baba yako, anasema hivi,
Mungu wa Daudi baba yako, asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako,
ulipogeukia ukutani ukaomba, mimi nimeyasikia maombi yako na nikaona yale machozi yako.
nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako
Tazama, anasema nitakuongezea siku zako
kiasi cha miaka 15,
kiasi cha miaka 15 utaishi tena, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa nani?
nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Ehe. Ehe.
Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Tazama,
Tazama, tulia tu Adamu. Ehe.
nitakirudisha nyuma kivuli kwa daraja 10
Nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10.
ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi.
Ehe. Kilishuka. Sasa sikia, mtu yoyote unamuuguza ndani, akikaribia kukata roho kabla hajafa, ikishakuja ile mission, wenzetu wanasema huo wanasema Jubilei mtoa roho, Israeli mtoa roho. Sasa huyu aliyekuwa anaugulia ndani, hasa wale vikongwe na mtu yoyote ambaye yuko taabani kisasa, labda yuko ICU na kadhalika, akishakuwa hapo huwa kuna vuli linashuka kwa ajili ya kumuondoa. Sasa wale wasio na tafsiri walisema yule ni malaika, walisema ni malaika mtoa nini? Sasa kile ni kivuli chake. Wacha nikupe elimu hii. Unajua we ni roho, kuna mahali ulitokea kabla ya kuwa na mwili huu. Sasa ulipokuja hapa, kuna kivuli kiko kule. Maisha yako yakitaka kukatika ya mwili huu, kile kivuli lazima kija, ile roho iliyokuwepo kule, kwa sababu roho uliyokuwa nayo kabla ya kuumbwa huu mwili sio roho utakayoirudia baada ya kuvua huu mwili. Baada ya kuvua huu mwili utakuwa na roho nyingine. Si mnanielewa ninachosema? Utakuwa na roho nyingine. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ile roho nyingine utakayokuwa nayo ndio ile ambayo inakuwa ina matengenezo na Mungu. Hiyo ndio itakuwa aidha ina hukumu. Kumbuka ile roho ya kwanza We hujajulikana utaishije, matendo yako yatapendeza au hayatapendeza. Sasa haiwezi kuungana ile roho na ile ya kwanza, kwa sababu umeshakuja field, na field yako umepewa amri, utaishi hivi, utaishi hivi, utaishi hivi, utaishi hivi. Sasa pengine hukuishi zile amri, sasa unarudi, hauwezi kuirudia ile roho. Ndio maana unapokaribia ukata roho, ile roho, kile kivuli cha kwanza kinakuja, na kile ndio cha hukumu kinafunga jamvi lako. Sasa Mungu anamwambia Isaya kwamba Ezekieli hata kile kivuli chake kilikuwa kimeshakuja, lakini nimekirudisha nyuma madaraja 10.
10.
Zamani wakipima elevo ya daraja, ambazo leo madaraja kwa lugha ya sasa ni hekta. Unakwenda sehemu mtu anakwambia tutakupa hekta 4. Hekta 4 ni kilomita karibu 10. I mean ni heka 10. Hekta 4 ni heka 10 mpaka 12 nafikiri. Hekta ngapi? Sasa huyu anasema nitarudisha madaraja 10. Hizo ni hekta kwa lugha ya kale. Sasa unaweza ukaona kwamba ishu yetu ni kile kivuli, lakini ili aishi na uhai wake vizuri, ameponywa asife, kile kivuli lazima kirudi. Sasa kimekaa kwenye miaka 15, chenyewe kimekaa hatua 10, madaraja 10. Maana yake ni kama heka hizo kadhaa. Kwa hiyo akienda hivi hakimsogelei kwa heka hizo, hakikurudi juu, kwa sababu hesabu ya juu ilishafunga. Ndio maana ninapokuambia ukifiwa mzazi, umefiwa mume, tunakuvua hapa, tunakuvua ndo zile hekta kadhaa ili uwe salama. Ndio unaanza kuona nyota yako inasimama, unaweza ukamiliki mafanikio kuliko yale ya kwanza yaliyokuwepo. Mnanielewa vizuri? Mtaomba basi hata audio hiyo mwe mnasikiliza, mwe mnawapa hata audio yenye simu za viswaswadu, wanakuwa wanasikiliza hizi, kwa sababu ndio maisha haya. Ninachokizungumza mimi ndio maisha. Usipojua hii utaenda, alafu utashangaa unanasa mahali. Watu wengi wamefeli si kwa sababu hawaelewi. Yaani unajua asilimia kubwa kufeli kuna namna mbili. Kuna kufeli kwa mtu anayejua na kuna kufeli kwa mtu kutojua alafu akafeli. Bwana asifiwe sana. Asa hii ndio inaweza ikaharibu connection kati ya maisha ya mtu na Mungu. Leo tuna kitu kinaitwa family spirit. Tuna kitu kinaitwa the spirit of rejection, roho ya kukataliwa. Unashika pesa zinakukimbia, unafuata hiki, umeahidiwa jambo jema halitokei. Mtu anaweza akakaa na wewe mkazungumza vizuri sana na ukaona sura yake ina tabasamu zote, umemuhitaji kwa kukusapoti kitu fulani na mmeridhia kabisa. Ile unageuza mgongo, thamani ya kile mlichozungumza inaondoka. Kesho ukimtafuta ana sura nyingine, ana ahadi zingine, si kama alivyokuhakikishia. Why? Rejection spirit. Tuna vitu vingi vinatutenga na baraka, vinatutenga na mahusiano yetu, kwa sababu tuna roho ya kukataliwa. Unazungumza neno jema kwa nia nzuri, ukiwa umejaa na huruma kushauri familia, unamaliza tu kuzungumza, wanaligeuza, inaonekana wewe ulichafua hali ya hewa, hukupashwa kuongea. Mimi nakuletea uhalisia wa maisha yako na mko hapa. Sisemi ni mimi ni nabii, nisimame kwenye ualimu tu, lakini najua ni lifestyle zetu. Usije ukafiwa mtu muhimu kwenye maisha yako, halafu ukazika tu na machozi mengi, halafu ukarudi kuendelea na maisha tu. Vuli lake litakusumbua, na hasa kama mlikuwa mwili mmoja, na maandiko yamethibitisha hawa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Sasa katika mwili mmoja akidondoka huyu ambaye mliungwa naye mwili mmoja, wewe umebaki mwili nusu. Mwili nusu hauwezi kuhudumiwa. Ndio utashangaa wanakuambia huyu ni baba ndio amemuua mama, huyu mama ndio amemuua baba. Wewe una maumivu ya kumpoteza mwenzi wako, lakini ndio mchawi sasa unayezungumzika kwa watu. Bwana asifiwe sana. Au nimewaudhi? Mpe Bwana makofi. Haleluya. Nataka nikueleze Kanisa, Mungu alipe watu wenye ufahamu wakusaidie kwenye engo za maisha unayo struggle nayo. Mimi sithamini, siipendi injili kama itapita nje ya maisha ninayoishi. Haitakuwa injili, itakuwa ni siasa, kwa sababu siasa inaweza ikakukuta hapa una sukari na chumvi, lakini ikakuletea maneno yao mengi ya uongo uongo, ukaanza kuona kama dunia ni yako, alafu kesho ukajikuta unaumia, chumvi na sukari navyo vinakosa. Siasa. Lakini Mungu anataka leo, anasema na wewe utoke mahali fulani uende mahali fulani. Ndio maana nikamwambia kwamba kila mwanadamu ndani yake ana asili ya kuwa nani? Mungu. Msiwachukie wanaojiita Mungu. Mimi na kundi langu niko Ukerewe, nikisema mimi ni Mungu isikudhi, isikudhi, kwa sababu mimi ni Mungu kwenye nini? Kwenye maisha yangu. Niliwaambia somo letu, nilikuwa nawaambia kuna Mungu muumba ambaye anaitwa Mwenyezi Mungu au mwenye enzi. Bwana asifiwe. Lakini kuna Mungu mtu. Mwanzo 1:26, wakafanya mashauri na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo 1:27, wakamuumba mtu kwa sura na kila kitu. Mungu anatoa asili yake kwako. Ndio maana anakufuatilia sana kukuangalia nyenendo zako. Wewe ni asili yake. Zaburi ya 82 mstari wa 2 anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Haleluya. Anawakilisha sisi ni sehemu ya Mungu. Kitabu kile cha Kutoka, sema amen. Sura ile ya 7, nafikiri ya 7 ya 6, mstari kama wa 7, mstari kuanzia wa kwanza, sura ya 7 mstari wa kwanza. Anamwambia Musa, nenda ukawe kama Mungu kwa Farao. Nenda ukawe kama Mungu. Amejivua nafasi yake. Anamwambia Musa, nenda ukawe kama Mungu kwa Farao. Sisi tukikosa asili ya uungu ndani, ndio utashambuliwa, kansa, pressure zitahamia hapo, madeni sugu yatahamia hapo. Lazima uwe kwenye nafasi ya uungu ndio ushinda vita ambavyo vinashambuliana na watu wengine, ndio ushinde vita ambavyo vinainuka kwa husuda. Wafahidhina ni wengi. Ukijiondolea nafasi ya uungu, huna maisha wala ustahili kuishi. Ndio maana Mungu anamwambia Isaya, rudi kwa mfalme Ezekiel umweleze kwamba atengeneze mambo ya nyumbani mwake. Na baadaye anasema ni kweli atakufa wala hataishi, ugonjwa huu utamuua. Ezekieli alivyogeuka akamwambia Mungu, nimeenda na wewe kwa haki, nimefanya kwa machozi. Akamwambia Isaya, rudi tena, jamaa amenikumbusha vitu ambavyo nilikuwa sivikumbuki. Amesema alifanya kazi na mimi kwa haki. Ndio Mungu anamwambia rudi tena, kamwambie sasa nimemwongezea miaka 15. Katikati ya mauti, katikati vuli liko hapo. Ni sheria lazima afe, na Mungu ameshahakikisha anakufa, na vuli liko hapo. Kila mtu anapokaribia kukata roho, kuna vuli huwa linakuja linatamia pale. Ndio maana mkiingia tu, hata nyinyi mlioenda kumsalimia hatua za mwisho, huwa kuna namna mkifanya research ya nafsi zenu na mioyo, kuna taarifa huwa inaingia kwenye akili zenu kabisa. Kifo hakiwi kigeni kwenu cha mtu huyu. Mkifika tu kuna hali ya ramani kwenye ulimwengu wa roho, hata kama ungekuwa ni mpagani wa kutupa, ukisogea tu mtu wa karibu na mauti, unajua huyu hatapona. Au hamjauguza nyinyi? Hamjakutana na watu wenye hatua za mwisho? Unaweza ukaomba maombi mengi, na nikwambie kitu, maombi unayoyaomba wakati huo ili huyu mtu asife hayanaga mpenyo, vuli likishashuka. Maombi yale huwa ni mazito, yaani kila unapoomba unasikia kama yanakurudia mwenyewe, kwa sababu vuli limeshamwatamia. Vuli linakuja kama kajumba kamsonge, linashukaga kama parachuti, linamfunika huyu mtu.
Nyinyi mnaanza kuangalia sura yake, mnaona nuru imepotea. Mkimtazama ile sura, mnaona nuru yake imepotea. Mtu wa karibu na kufa, ngozi yake ukitazama usoni, sitaki kuongelea kwamba kansa ilimla, alikuwa na HIV akakonda, hapana. Naongelea ile nuru ya uso wa mtu, unakuta ngozi yake inaanza kuwa na mpauko kwa sababu lile vuli limeshamfunika. Msifanye mzaha. Na ninajua ni wachache tu mnaweza kunisikiliza, ila mtayakumbuka haya maneno siku mmebanwa kwenye kona. Kwa sababu binadamu anajifanyaga haelewi elewi tu. Bwana asifiwe sana. Siko hapa kuwatisha, nawaeleza vitu ambavyo lazima tuviondoe. Sasa naendelea na somo langu kwamba usipokuwa kwenye nafasi ya kuwa Mungu, mtu asikutoe. Ngoja nikwambie gharama ya mimi nikuulize swali. Leo watu wanatengeneza maroboti, wamesema pia kuna sayari imekuta na watu wengine wa aina fulani na nini na nini na nini. Hivyo wewe usikuchukue akili. Wamesema saa hii wataleta na watu wengine. Juzi nimeona wameshatengeneza mwanamke mzuri mlaini mlaini, anaongea, mnaweza kusemeshana, wanamuuza milioni 4 tu. Pesa ya Kitanzania unamnunua, unakuna kaa naye mwanamke. Ama ukiwachoka wale wa ukweli ukweli, uchukue yule. Umchukue yule mkajaribu kukaa mahali. Bwana asifiwe sana. Dunia ilipofika, wewe usije ukakaa tu hivi hapa utembei tembei ukafikiri ulimwengu ndo huu. Jaribu kuzunguka. Mimi sijatembea sana, lakini nchi kadhaa nilizoenda huwa najaribu kuangalia maisha na mfumo unavyoenda. Kuna sehemu leo ukiongea hizi habari za Yesu, mtu haachi shughuli zake kuja kukaa lisali moja kusikiliza mambo ya Yesu. Wanakuambia Yesu ilikuwa ni style tu ya mazungumzo. Ni watu tu walitaka kutangaza dini zao. Hawaamini kabisa. Na hao ndio wameangushiwa mpaka makarama mengine ya kisayansi ya hali ya juu. Unajua uelewa ukizidi, mtu anaanza kuharibikiwa bila kujua. Ufundi wowote ukizidi, hata kwenye mboga ukianza kuzidisha taaluma na nini, unashangaa sasa inaanza kuwa imepoteza ladha. Mtume Paulo alisema kila kitu kiwe kwa kiasi, hata wakati anahamasisha mambo ya mapenzi kitandani. Akajaribu kusema lakini kwanza mtangulize nini? Ibada. Kwa sababu ibada itawalimit kidogo. Yaani mtu asije akajifanya yeye amezoea sarakasi za kutosha, akaja akamtengua mwenzie hata kidevu wakati ratiba hazikuwa hapo. Yaani kile Paulo alikuwa na uelewa, alivyochungulia Roho wa Bwana akamwambia, waambie hao wananchi wanavyoendelea hivi watavuruga sana huu mchezo. Waende kwa kiasi. Kuna wenda wazimu humo. Wewe usiwaone watu wanatembea wamevaa. Kuna wengine wameshajifanya wenyewe ni mafundi wa kufa mtu. Unakuta kijana wa watu amekaa kwenye imani kama pastor wangu Adamu hapa, anakutana na mdada ameishi Sinza. Anaweza akarudi hapa anachechemea, mkamuuliza kilichotokea, akashindwa hata kuambia. Anarudi anachechemea, anaburuza mguu, amuelewi ajali imetokana na nini, na leo hata ukutoka na pikipiki. Na hanyoshi maelezo. Ni siri yake, kwa sababu akisema hapa wote mnazimia. Binadamu wameenda mahali ambapo ni hatari. Sasa sisi tujifunze hivi vitu muhimu, kwamba kwenye mamlaka Mungu amekupa, lazima ukubali kuwa Mungu. Usipokubali, wengi wanakudanganya eti wewe ukisema wewe ni Mungu umekufuru. Sikiliza, nafasi ya Mungu haiwezi kuingiliana. Mungu tunajua ni muumba, lakini kuna Mungu mtu. Wewe umezaliwa, alafu wewe kwenye familia yako ukazaa watoto watano na mke umemwoa kwa mahali unaishi kwenye hiyo nyumba, kuna Mungu mwingine? Wewe ndio Mungu wao. Na ndio maana mfano hai ukaja kwamba Yesu ni Kristo, yeye ni Mungu kwetu kwa sababu ndiye Bwana wa kanisa hili. Sisi wote tumewekwa kuwa mabibi harusi. Maana ya Bwana ndio kiongozi kwa herufi zote, awe mwenye bwana ndogo, awe mwenye bwana kubwa, alafu mandi mengine madogo, awe mwenye bwana kubwa, alama zote ni ukuu unaoatamia eneo fulani. Sasa lazima ukubali, usipokuwa Mungu. Ndio maana nakwambia kuna wakati pia uheshimishe hadhi yako, hata kama una kitu. Hata kama una kitu, lakini jaribu kusimamia mifumo yako. Watu wasikunyanyapae kwa sababu wewe huna ramani.
Ifike tu nafasi kwamba hata ulivyoumbwa peke yake wewe pia na wewe ni kamungu. Wacha nikwambie kitu. Rais wa Marekani na rais wa Burundi, nchi ndogo, wakija wote wakakaribishwa sehemu, wote ni nani? Ni rais. Baba wa nyumba 50 na baba wa nyumba 2, wote ni mababa. Kwa hiyo wewe ni Mungu kwenye sehemu yako. Usipojipa uungu, ile fedha unayoisikia inapita kwa majirani hutaishika, lazima iletwe na mamlaka. Na ukiwa huna uungu hautanasa chochote, utabaki tu unaonyesha mashavu ya huruma kanisani. Umehama kanisa hili unaenda kanisa hili, unaonyesha kama wewe namna gani ndio kama umerehemewa sana. Lazima ifike wakati uungu wako uthibitike. Nafundisha kuhusu Mungu kwamba kuna Mungu muumba anaitwa Mwenyezi Mungu na ana majina mengine mengi, lakini kuna Mungu mtu ambaye pengine watoto wako hawawezi kuiona shule kama sio wewe. Wakija kushika PhD kuna Mungu wao. Mungu alipokuwa anaona vurugu zimekuwa nyingi kati ya Musa na Wamisri, akamwambia Musa kwa Farao, akamwambia nenda ukawe kama Mungu kwake. Nafikiri sijui tumesomewa au nimeongea tu. Hatujasoma. Tusomee basi tuthibitishe hili. Bwana asifiwe sana. Yeah. Si tuko sawa sawa? Kutoka hiyo sura ile ya 7 mstari wa kwanza, alafu twende mpaka pale mbele. Alafu nitakupa maandiko fulani. Alafu baada ya hapo tutambariki Mungu pamoja na nitakuombea uwe na mamlaka kwenye vitu unavyovitafuta. Vingi vimekuacha kwa sababu muda wote wewe unataka kuhurumiwa.
Yes.
Sasa Mungu gani anahurumiwa?
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako atakuwa nabii wako. Sasa hapa ndo nikunyamazishe kidogo. Tulijua Musa ndiyo nabii, lakini Mungu akafanya exchange. Mungu alifanya exchange. Kwa hiyo unabii akautoa kwa Musa akampa Haruni, na Joshua alikuwepo, lakini age ya Joshua ikalazimu sasa huyu ambaye wameambatana, na kwa sababu usije ukachukia mwalimu mkuu wa shule yenu kwa familia fulani, alafu mwalimu msaidizi akawa ni mdogo wake wa tumbo hilo hilo. Hivi vitu ni vya zamani sana. Usije ukawachukia sana Wanyakyusa kwa akifungua hata ofisi anarundika ndugu zake, akifungua huduma wanakuja wenyewe tu. Usije ukawachukia. Kuna neema fulani, neema ya ndugu, kwa sababu kwa Musa alikuwa ni mdogo, Haruni ni kaka. Lakini wakati Mungu anamvika ungu Musa kwenda kwenye tukio maalum, hakuwa Mungu siku zote, lakini alivikwa kwenye ile nafasi. Wakati wanaelekea, ilibidi lazima asikose nabii wa kutoa neno pale. Na Musa alikuwa na kigugumizi, hawezi kuongea mambo kwa mkupuo. Sasa ilibidi, na ule ndo ulikuwa ushindi sasa. Musa akawa Mungu, alafu Haruni akawa nabii. Kwa hiyo akifika Mungu anaachilia nguvu ya mamlaka, alafu Haruni ndo anasema tafadhali zingatia alilofanya huyu, zingatia, otherwise hautaikaa nchi. Haruni amebadilika. Jana alienda amevaa amebeba mkoba, lakini leo amerudi akiwa ni nabii. Ndio Mungu ujue hana upendeleo.
Amina.
Wamekuona unaenda mnyonge, huna kitu, lakini nakwambia ukirudi wataona unarudi na kitu cha tofauti. Ni maombi yangu na dua Mungu akakuheshimishe majira haya, na neema ya Bwana isimame kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Usijiweke mnyonge mnyonge. Ifike wakati ujitetee kwamba mimi sio maskini tena, mimi sina roho ya kukataliwa tena, nimekuwa sehemu ya Mungu. Usababishe matokeo.
Amen.
Mmetishwa tishwa tu. Dada mwingine hapo Mwanza amejiita Mungu, watu wamechachamaa mpaka wamemweka ndani. Wamwache tu, kwa sababu yeye ni Mungu kwa watu wake hao, sio Mungu kwako, lakini kwa watu wake. Kwani Mungu ana kesi na jina lake na wewe? Wewe una la kwako, haliwezi badilika. Lakini Mungu ni ile nguvu. Kwa sababu Biblia inasema, nafikiri katika Nyakati anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Si ndio anavyosema? Mtafuteni Bwana na nini? Watu wengi walikuwa wanamtafuta Mungu bila nguvu.
Unakuta wanataja Mungu, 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 Mungu. Jina sisi wenyewe, mimi nilivyokuwa machimbo, nilikuwa nafikiri kijijini kwetu kule kulikuwa kuna jamaa anaitwa Mungu. Alafu alikuwa anapenda sana kucheza draft na alikuwa anashinda shinda sana, lakini baadaye wakapatikana wataalamu wakawa wanamshinda. Sasa ndio wakaanza kumuuliza, we Mungu gani? Mungu gani? Lakini kumbe sisi tafsiri ilikuwa kwa sababu tulikulia kidogo sehemu bushi huko, yeye alikuwa ni sio Mungu, alikuwa ni Mungu. Kisukuma Mungu ni boga, lile boga, si mnajua lile boga lile linalotoa na msusa na nini, lile boga. Sasa ukigeuza namna yake lile ndo Mungu, ndo Mungu. Sasa yeye kumbe alipewa na wazazi wake. Sasa siku moja alipigwa na maaskari virungu. Kila akipigwa anaulizwa, we nani? Unatutupe jina, andika jina hapo. Anasema mi Mungu, rungu. We, mi, yani wewe ndio umetuumba sisi, rungu. Akifanya hivi rungu machimboni kule, sio alikuwa amekosea nini jamani? Akajitetea mi Mungu. Wanatupe jina zuri, wanamtandika tena, rungu zikamjaza kutosha. Anasema Mungu. Baadaye naye akastuka. Akasema jamani, mimi ni Mungu. Baada ya rungu nyingi kumtembelea, wakauliza wale askari walitoka Kahama mjini, huyu ni Mungu? Mtendaji wa kata alikuwa karibu, kwa sababu operation za polisi anakuwa anasema, huyu jina lake ni hili, hili ni Boga. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nyumbani mwa Bwana ni raha. Labda ukiingia una mizimu imekufunga usielewe, lakini ni raha. Hapa ndio mahali pa kufunguliwa kesi zako zote. Panahitaji raha, tabasamu na maisha yabadilike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tumesomewa pale kwenye Kutoka, tukaona Haruni amekuwa nabii wakati alikuwa mbeba mkoba. Alafu tukaona Musa amekuwa Mungu. Kwa nini Mungu ana uwezo wa kushare uungu na mtu? Ni kwenye jukumu maalum.
Amen.
Ukiona ile historia, Mungu anashare na mtu uungu wake kwenye jukumu maalum. Kwa mimi naweza nikaja nikasema leo mimi ni Mungu hapa, msinipinge. Sababu labda kunakuwa kuna jukumu maalum. Hasa wewe unakubali ufe na kansa kwa kunikataa mimi kuwa Mungu kwako? Unakubali ufe na tezi dume kwa sababu mimi unanikataa sio Mungu kwako? Mungu anakuwa Mungu mtu kwa sababu ya mission. Nimesema hivi, turudie hapa. Mungu muumba ndio Mungu mwenyezi, lakini kuna Mungu mtu. Zaburi ya 82 akitusomea na yenyewe pale mstari wake nafikiri wa 6 au ngapi? Wa 6. Anasemaje?
Anasema mimi nimesema, mimi nimesema, ninyi ndinyi miungu, miungu na wana wa aliye juu, nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Mimi nimesema ndiyo, ninyi ndinyi, nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wakuu. Bwana asifiwe sana. Si mnaelewa? Yaani utakufa tu kama mwanadamu, lakini tayari una asili ya uungu ndani.
Amen.
Ndio maana Mwanzo ile nimekwambia 1:26 alikuwa anajaribu kufanya mashauri amtengeneze mtu kwa mfano wake. Mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Huwezi ukasema ni mjusi. Hapana. Labda utapunguza tu, utasema ni kanyoka. Kanyoka kadogo, katoto kanyoka ni kanyoka. Mtoto wa Mungu ni mtoto wa Mungu, ni Mungu. Mtoto wa Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Ile ndio asili inayotupa kuweza kufanya jambo, kuweza kuondoa kitu, kuweza kusababisha matokeo. Kuna maeneo usipojipa nafasi yako na wadhifa wako, hata kwenye ukoo wako hautatoboa. Kilichomuua babu kitakumaliza na wewe, kilichomuondoa bibi. Nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja kwamba hebu niambie kwenye familia yenu nani amewahi kufanikiwa? Akasema yani kwetu hamna kabisa, kwetu hamna. Nikamuuliza hamna aliyefanikiwa? Wewe umefikaje university? Akasema yani tu ni kwa neema, lakini kwa mbinde na mwaka huu ndo nimekosa mkopo. Nikamwambia sikiliza, tunafanya mabadiliko. Nimeshagundua kilichokusababisha wewe usifanikiwe, kilichosababisha wewe usiende mbali. Kwa sababu kama kuna babu, babu, bibi, nani, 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 wote hapo, Hakuna aliyefanikiwa. Ni ngumu sana wewe kutoboa. Ni ngumu sana. Labda Mungu afanye tunu tu kama zawadi fulani. Lakini ukiingia kwenye kanuni za Mungu unabadilika na unafanikiwa wakati familia nzima ilikuwa maskini. Ndio maana tuna uwezo wa kukataa kufa kama wao. Tuna uwezo wa kukataa kufa kwa magonjwa yao. Tuna uwezo wa kukataa kuumia kama walivyoumia. Na ndio maana leo maumivu yako wewe lazima umvue mwanao. Usikubali aishi kwenye kiwango ulichoishi wewe. Usipoidhirisha uungu wako na kueleza vitu vingi vitakuatamia, utashindwa. Nimekupa elimu ya vuli lile. Wewe unafikiri mpaka leo ambao hawajajua wangapi wanatembea na vuli? Si wengi tu. Na wengine wameharibikiwa, wengine nao wamewafuata wenzao. Na hii kitu nataka nikwambie, fuatilia vizuri kwenye research zangu. Hao waliokuwa wakazeeshana wakafika umri mkubwa, huyu labda baba amegonga 90 au 100, mama anamfuata nyuma kwa miaka 5, 90, na kufa ni hivyo hivyo. Na kufa ni hivyo hivyo. Akiondoka ni wachache sana, sio wote, ni wachache sana. Akishafiwa mwenzi wake waliyezoeana sana, mahusiano yao, ndoa yao ilikuwa mpaka urafiki, walifanana mpaka sura. Akifa huyu asipovuliwa vuli, na wa pili anafuata muda si mrefu. Hamwezi kuambiwa hii na wachungaji wengine, kwa sababu inategemea kila mtu na wito wake na research zake. Mimi nina specify, ninafanya uchunguzi. Haleluya. Kwa hiyo kuna level tukikubali kujiingiza kwenye nguvu ya mamlaka ya kiungu, ndio una uwezo wa kupenya mahali ambapo wamenasa wengine. Utapenya katika jina la Yesu. Nasema utapenya katika jina la Yesu. Biblia ilikuwa inanifurahisha, inaongelea habari ya yule mtoto. Sasa unajua Mungu wetu sisi kwanza tulipokuwa tumeanzia pale si ni Adamu. Maana Mungu sasa akamfanya Adamu, si ndio? Adamu sasa unajua alikuwa ni Mungu. Adamu alikuwa ni Mungu. Kwa sababu ndio tunu la kwanza la Mungu. Na ndio maana aliyetakiwa kuja kufidia mamlaka ya Adamu, yani kuondoa makosa ya uungu ule ulioharibika kwa Adamu, alitakiwa aje kwa kiwango kingine, na yeye aje kwa sura kama wanadamu, ale nao, alale nao, azaliwe kama wao, alafu ndo akae kwenye maarifa. Ndio maana Biblia inamtambulisha, inasema alizaliwa kama mtoto. Umenielewa? Lazima bado tuko kwenye kiwango cha uungu ule ule. Alizaliwa kama mtoto, alafu akakua akiyajua mema na nini na mabaya. Na nataka nikwambie, mtu yeyote ni sawa kuwa mjinga kwa asichokijua, lakini akianza kujua sio mjinga tena. Huyu anayeandamana leo kudai haki ni kwa sababu ufahamu wake umeongezeka, ndio maana leo anaenda barabarani. Aliye mjinga ambaye hajajua huwezi kumuona barabarani. Anayekuja kudai mshahara wa kiwango fulani ni yule ambaye ufahamu umeongezeka. Mtoto akakua akiyajua mema na mabaya. Haleluya. Ukisoma vizuri unasikia anatambulishwa kwenye Isaya sura ile ya 7 nafikiri kama sikosei, kwenye sura ya 7, sura ya 7. Twende hapo mara moja. Sura ya 7, anzia mstari tu wa 14 nikusaidie kitu. Mstari wa 14. Isaya 7 mstari wa 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Sasa huyu anataka afute makosa ya Adamu wa kwanza wa bustani ya Edeni na nyoka.
Yes.
Wanadamu wamekaa kwenye season muda mrefu bila kuthibitisha uungu. Manabii wamekuja wanatabiri wafanya hivi, uungu hawana. Umenielewa vizuri sana?
Bikira atachukua mimba,
Akasema tu taarifa, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel.
atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel.
Endelea.
Siagi na asali atakula
Siagi na asali yeye atakula.
wakati ajuapo.
Kwa tofauti yake ni nini? Adamu hakuambiwa atakula hivi vitu. Na Mungu unapotaka kumpata kwenye kiwango, lazima akupitishe kwenye radha ya asali. Siagi na asali, huu ni unabii miaka 400 na kitu nyuma. Alafu akatangulia Yohana akaambiwa yeye atakula nini?
Nzige na asali.
Nzige na asali ni mule mule. Si unaona hiyo jiografia inavyoenda? Ili aje amtangaze Mungu lazima apite kwenye eneo fulani. Anasema siagi na asali atafanya nini?
Atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya
Atakula. Wakati atakapoanza kuwa na akili ya kuyakataa mabaya na kuyachagua yaliyo mema.
na kuyachagua mema. Kwa maana kabla mtoto huyo hajajua kuyakataa mabaya,
Kwa maana kabla mtoto huyu
hajajua kuyakataa mabaya
hajajua kuyakataa mabaya na kuyachagua mazuri, nchi hiyo ambayo wewe unaiona hiyo nchi imelaaniwa, wafalme wake ambao walikuwepo wakati huo, itaachwa ikiwa tupu, haina kitu, kwa sababu wale watu wote wanamkataa Mungu.
na kuyachagua mema, nchi ile ambayo wewe unawachukia wafalme wake wawili itaachwa ukiwa.
Ile nchi lazima ibaki ukiwa. Taifa iwe ukoo, ukiwa hauna Mungu, hauna mfumo wa kumpenda Mungu ndani, lazima hiyo familia iwe ya duni sana. Ndio hao watashikana uchawi usiku na mchana, kwa sababu hakuna mwenye hofu. Mungu akiondoka kibarazani kwenu, akaondoka sitting room kwenye sala za usiku, akaondoka kwenye sala zile za saa 8, yani hapo ndani panabaki ukiwa. Mafanikio mnayasikia kwa watu wengine, kwa sababu asili ya Mungu lazima uone ungu kila wakati kwenye himaya fulani, ndo ashushe zile baraka.
Amen.
Wewe inafika saa 2, saa 3 umeshawakimbia watoto, kalaleni kesho shule, na wewe umekata kona mtaa wa pili. Mnalala ndani kama wafu. Kesho kutu unaanza kusumbua watu, unataka ada za watoto. Hujakaa sawa, unaanza kumuona yule mama wa nyumba ya pili ni mchawi. Wewe ndo bingwa wa kuota, lakini hujaoteshwa maisha yako yanavyotakiwa kubadilika, ila umemuota mtu tu ni mwangaji. Ukijiangalia ona Mungu. Sikiliza niwachekeshe nyinyi. Mimi nimeona vituko sana makanisani. Watu wanaenda makanisani si kwa sababu ya dua. Wanaenda makanisani kwa sababu wapate kitu ambacho hawana nyumbani. Wakati nyumbani walitakiwa wawepo na Mungu tu, alafu Mungu alete kitu ambacho hakipo nyumbani.
Amen.
Sijui mnanielewa. Wanaenda makanisani, wanaenda sijui misikitini, sio wacha Mungu. Ni wachache katika 100, niliwaambia hata juzi, katika 100 labda 10 tu wanaomtafuta Mungu toka ndani. Mwingine anaenda goti limeyumba, mwingine anaenda ametishiwa uchawi, mwingine anaenda ana kesi, mwingine anaenda amelala njaa, mwingine anaenda yani kama vile wanajua kwamba kwa Mungu ndo. Sikiliza, Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Mungu anaanzia kutafutwa kwenye nafsi na moyo wako, unatengeneza utaua. Mimi nikuulize, nimeona watu, mtu mwenye mafanikio akija kanisani, na niliwahi kuambia, ameacha malori yake, ameenda hivi, mashamba, ana mali, majengo, wapangaji wamejaa kule, amekuja hapa. Kama hana kesi ya mwili, ana kila kitu, alafu kamfuata Mungu, huyo hata mbinguni anaweza kwenda bila breki.
Amen.
Anaenda bila breki. Umenielewa? Na akija ameshafanikiwa level ile, na bado anasema tu namtafuta Mungu, amani yangu. Akifika hapa akiangalia haya mabati ya kutukutu haya, anasema hapana, niitieni mtumishi tushauriane. Hawamo siku hizi makanisani hao, kwa sababu wote wanasema pale hapana Mungu, hamna Mungu, hamna Mungu, hamna Mungu, hamna Mungu, wanahukumu. Lakini akija mwenye akili, mtaangusha watu wote. Tajiri mwenye mali, mwenye akili, aliyekusanya mali, hutawahi kumuona amedondoka kanisani mapepo, hutawahi kumuona. Mwenye akili, mwenye mali amekuja hapa na Land Cruiser V8, aje adondoke hapa eti mnaombea watu, eti na yeye kapagawa pepo, mtaanguka nyinyi maskini. Mwenye akili zake alianza kutafuta maisha, anapanga mpango, gari lake jingine limekwama Singida, jingine limepita sijui boda ya wapi, jingine sijui wapangaji nao wanapiga simu hapa, mwenye kodi amefikisha kodi. Nini, unamwangusha kwa staili gani?
Ana pepo limeingilia mtaa gani? Na ni watumishi wangapi wanaopita kwenye mji wake kujipendekeza, kusalimia na kuomba dua? Hakuna pepo kuanzia wapi mpaka kwenye friji zake ni matunda tu, hakuna mapepo. Kuna mapapai, kuna apple, kuna kila kitu, vitu vinavyothibitisha upendo. Mapepo mtadondoka nyinyi kwa sababu mmechanganyikiwa na maisha. Tajiri ana akili zake timamu. Njoo na upako wako, fanya sarakasi zako zote, mikwara ninayoona ya wahubiri. Amekuangalia tu. Anataka wewe utamke kitu ambacho yeye hana. Utasikia kelele huku kwenye nyuma nyuma huku kwenye viti huko nyuma mimi, mtu anasema nimekuja, nimetumwa na shangazi yake. Lele, hao ni maskini wa kutupa wala sio shangazi. Ni saikolojia za makanisani. Mtu mwenye akili timamu hadondoki kwenye kanisa, anasubiri ujumbe na taarifa itakayomtoa pale alipo kuendelea mbele. Nyie mnazunguka zunguka, mnachanganywa, hatuna wauni mtaani. Mnachanganywa, hatuna wauni. Ubarikiwe sana mwanangu, ubarikiwe sana. Wewe uko vizuri sana, Bwana akupe mtu mwenye heshima kama wewe. Na mtu mwenyewe nishamuona hapa hapa, sema hana maamuzi. Nyie fuatilieni nabii gani hapa atakuja kumdondosha eti ana nguvu za Mungu mpaka tajiri mfanyabiashara. Na wengine wengi wako Wachaga hapa mamilionea, wako Wakinga, wako Wasukuma mamilionea hapa na makabila mengine. Nani ana fedha zake uje umwangushe kanisani? Utaanguka wewe na upako wako akishamba shamba una winda winda hela za watumishi za matajiri. Hawezi kumwangusha. Umwangushe mtu amejenga ghorofa 5 Kariakoo, wewe unamwangusha kwa staili gani? Ulikuwepo TRA alipokuwa anazozana nao? Wakati anajenga sheri katikati ya mji, wewe ulikuwepo? Unataka kumdondoshee wapi? Wewe kaa kwa upole, hubiri injili ya kweli, nyosha maelezo yako, baadaye mtafute kwenye engo yako, mwambie akusaidie hata spika. Acheni uhuni wahubiri. Wahubiri tuache uhuni. Kuna vitu vya kwenda navyo vizuri kwa akili tu, alafu maisha yanabadilika. Mdanganye Sadani wa Mkuranga. Lakini huwezi kumdanganya mtu ambaye amestruggle, ameinvest somewhere. Mtu ana apartment Kigamboni za kutosha. Wewe unataka kuleta injili gani? Si bora mtunge nyimbo muimbie afurahi tu, msimtishe. Tungeni nyimbo. Nimesikia wimbo mmoja kijana ameimba, kijana wangu nafikiri ni yule wimbo fulani, Jose. Umeimba wimbo mzuri sana wa kuwatia moyo. Tena ongezeni hizo nyimbo za kuwatia moyo, kwa sababu mtu akishatafuta maisha yake anataka kufurahi furahi. Lakini acheni nyimbo za kuwahukumu watu. Yaani lazima mtu ataki casting room, hata kama ni dini tofauti na dini yako, asikie kitu kinachomfurahisha. Tony melody zingine mtengenezewe na kina Mwanginde, maproducer wazuri sana. Tengeneza toni za kulalamika na nini. Sema amina. Tiboi, si ndio bwana? Yani aanze kufili tu kwamba anarudi mtaa wa pili. Lakini ukitengeneza wimbo wa kumtisha upati cha kwake. Mimi nilikuwa naona zamani watumishi wenzetu wanasema, bwana sisi tumehubiri sana injili ya kweli, tumewaeleza watu kweli. Ukweli ilikuwa ni kwenda mbinguni, maana ni safari ipo na kila mtu anaitegemea. Lakini hakuna ukweli kwenye kuchomwa moto, kwa sababu utamuuzi mwenye hela. Ukianza kumwambia habari ya kuchomwa moto, mchambulie maisha yake, atakwama wapi? Lakini ukimwambia habari ya kuchomwa moto, spika huna. Umtishe mtu ana mali zake ametafuta vizuri, alafu kesho umwambie wewe unachomwa moto, kuna moto umekusubiri, anaanza kuona wewe ndio mwanga. Na kama yuko pembeni na mke wake, anamwambia pale hamna, sijasikia ujumbe. Watu wanataka wape njia, kama Tomaso anamwambia Yesu, sisi tuonyeshe njia, imetosha. Tuonyeshe nini? Njia. Lakini hizi sarakasi zingine tumeziona, mwingine kapita poli lile, mwingine kakatiza huku, mwingine katokea hapa kaelekezwa asitoke polini, ghafla tumemuona anagombania chipsi na kila kitu, mara ghafla ameingia mikononi mwa mfalme, yuko gerezani. Anasema sisi hizo usituelekeze. Kwa hiyo watu hawataki kero.
Mtu akae. Kwa nini mnalaumu watu wenye dini kwamba hawana Roho Mtakatifu? Wao wana utulivu, wanapenda vitu kwa utulivu, waelekezwe mambo kwa utulivu. Tafuta makanisa yenye Roho Mtakatifu kama yana matajiri walioko kule kwenye makanisa yenye utulivu, kwa sababu vikero ni vingi. Wengi wameangukia huku wasio na maisha, wengi wameangukia wasio na maisha. Kila saa anataka aseme hivi, afanye hiki, adanganywe hivi, adanganywe vile. Kuna watu wamekaa kwenye viti wanataka ukweli wa neema ilivyo. Hawakufundishwa habari ya ufalme shuleni. Wameenda vyuo vikuu hawajakutana na taarifa za ufalme. Wamemaliza ma PhD hawajakutana na taarifa za ufalme. Lakini wamekuja kanisani wanataka direction. Mwingine anajifanya na upako, anaenda eti hilo hilo hilo, eti hamna kitu. Unapuliza, unajipulizia mwenyewe. Mtu yuko pale pale anasubiri majibu. Watu walishapuliziwa pumzi ya Mungu, wewe unampulizia pumzi ipi? Unamchafua tu. Wewe unamchafua. Tajiri amekuja kabisa, wewe uanze kumpuliza. Jamani, alafu vitu vingine ni vya aibu jamani. Vitu vingine ni vya aibu. Nikamwona kijana mmoja sehemu ameenda karibu na baa fulani akahubiri hubiri. Yeye kwanza alivyo, alafu wahubiri wa mtaani naomba wawe smart. Wahubiri wa mtaani lazima pia wawe na akili nzuri. Yaani unashangaa mtu ni mhubiri wa mtaani lakini akili zake zenyewe kwanza ni za ovyo ovyo. Unatangaa, unashangaa huyu katumwa na Mungu gani asiye na akili? Bwana asifiwe. Mhubiri lazima uwe na hekima, lazima uwe na ufahamu mzuri, lazima uwe na namna ya kuwakilisha ujumbe wako vizuri. Wewe umesikia kuna sehemu Musa alikuwa amepeleka ujumbe wa ajabu. Musa alikuwa katikati ya Wamisri na hawaijui habari ya dini yake. Anagombana na Farao langoni. Hakuna siku ulisikia Farao anasema askari wangu kamata huyu weka ndani. Walikuwa wanajibizana, mambo yanashindikana. Musa anafungua mlango wa mfalme, anatoka anaenda. Anafika tena mlimani na timu yake, anawaita, anasema jamani, na leo tumegomewa kuondoka. Mara ya kwanza. Wao nao wanamwambia, unajua katika hiyo ziara nitakuja kuwafundisha. Kulikuwa Musa alikuwa na ziara tatu kila mpigo. Anaenda, anafika pale, wale wanamwambia sasa itakuwaje na wewe ndio ulituambia habari kwamba tunachukuliwa. Alikuwa na wakati mgumu. Tunafanyaje? Wewe ndio ulituhakikishia. Musa anasema nisubirini kidogo, anapanda tena mlimani. Bwana anamwambia rudi tena kwa Farao. Musa anafika anamwambia jamani, nimepewa ujumbe mwingine. Harudi, twende. Wanaondoka tena wawili. Wanafika, anamwambia Farao, Bwana wetu amesema hivi na hivi. Farao anamwambia ni uongo. Wanazozana pale, lakini usikii Farao akisema Musa, askari huyu kijana amezidi kunibuguzi. Vipi angekuwa mkuu wako wa wilaya? Na watu wamekuaga wanamuona Farao mbaya. Ngoja nikwambie kitu, sisi ndo tuna watu wa ajabu. Kuna kiongozi huwezi kubisha mlango wake mara tatu ukiwa salama. Nakueleza. Alafu unamwambia nimetumwa na Mungu. Sijaribu tu hata hapa manispaa. Kwanza kuna auxiliary polisi, mnafahamu? Watu waliosoma kozi nusu ya upolisi wana viherehere kuliko unavyowajua askari. Unafika pale hauhitaji risiti ya biashara, hauhitaji sijui risiti ya kibanda chako, hauhitaji eti wewe umekuja tu unataka muone mkurugenzi. Kwa sababu gani? Eti nimetumwa na Mungu. Kazi ipo. Musa ameingia kwa Farao Thames kibao, na ndio utajua jinsi ambavyo mambo haya Biblia imeongea kidogo. Alikuwa akifika anazungumza na Farao. Angalia protocol ya Farao. Musa alikuwa anaivuka vipi, kwa kibali gani mpaka anafika kwa Farao. Tafakari hizo mambo, acha kuichukua Biblia juu juu. Wewe jaribu kwenda kuomba appointment kwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya yako yoyote unayoishi, halafu nenda uonane naye siku ya kwanza. Kwanza kabla hujaonana naye, kuna watu pale utawashika uchawi. Kuna yule dada pale Ameniwekea ngumu sana, mara ya tatu simuoni mkuu wa wilaya. Na wapo kweli, kila ukifika wanakuambia tukusikilize kwanza. Kama mtu kanakusikiliza nako kana wivu. Kanakusikiliza afu kanakwambia wiki hii utamuona, njoo wiki ijayo. Wewe una trip tu. Lakini Musa alikuwa anaingia kwa Farao, anamueleza, wanavutana. Musa anarudi tena, vijana wanamuona Musa ameingia, timu kubwa wanamuona Musa amerudi. Vipi jamani? Musa anakigugumiza, anamwambia Haruni waambie. Haruni anaanza kuwaeleza, bwana, jamaa limekaza, jamaa limesema hivi, limegoma kutusikiliza, amesema hatuna Mungu wala nini. Wanamwambia he, Musa, sasa wewe ndio unatakiwa ujibu, kwa nini umerudi bila majibu? Musa anapanda tena mlimani, harakati, anarudi tena, anasema Bwana tena yaani Musa alikuwa kwenye wakati mgumu, kwa Farao wakati mgumu, kwenye kundi lake wakati mgumu, kwa Mungu anakutana na taarifa ambayo inampa wakati mgumu. Ndio maana utumishi sio easy. Kuambia watu Mungu anataka 1 2 3 ni ngumu. Na wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu Mungu amekuponya, lakini yeye akaangalia ugonjwa ukaendelea kumtesa. Kwa nini? Ni ile timu ya Wamisri ya wana wa Israeli walikuwa bado hawakubali kama Musa Farao kampinga, na hawakubali kama Musa Mungu kamwagiza. Kuna partition Kasembo, kuna partition kutoka Mungu kuja kupata ili kundi kuja kuingia kwa Farao. Ni wewe mtu mmoja tripu kibao. Ndio maana ikafika wakati Mungu anamwambia Musa, sasa nenda ukawe kama Mungu, mimi na nyamaza, wewe nenda, alafu Haruni atakuwa nabii. Pointi yangu, mtoto akazaliwa mwenye asili ya uungu kwa ajili ya kufuta makosa. Isaya 7 akaeleza kuzaliwa kwake, lakini 16 anasema mstari, anasema akawa ameweza kuanza kuyajua, kuyakataa mema, mabaya na mema, na kuyachambua mema. Lakini ile 9, Isaya 9 na mstari wa 6 ndio unasikia sasa mtoto anazungumzwa kwa vyeo vyake. Na wenye maswali, kwa nini huyu ni Mungu? Kwa nini anaitwa Mungu? Maswali yanajibiwa kwenye 9. Amevuka sura ya 7, akaja akatoa maelezo ya jinsi anavyokuwa. Haya, amekuja sura ya 8. Sura ya 8 unaona akaeleza historia na atakavyoishi. Alafu akaja sura ya 9 akawafunulia ukweli wake. Akasemaje?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto atafanya nini?
amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme
Amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, kwenye mamlaka.
utakuwa begani mwake, naye jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Na yeye jina lake atakuwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Namalizia tu hapo, Mungu mwenye nini?
mwenye nguvu.
Huyo mtoto aliyezaliwa. Na wewe umekomaa tu, hamna Mungu hapa. Hakuna Mungu. Nataka nikwambie, mamlaka itakayokupa unachokitaka lazima iwe place na Mungu. Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako itasababisha upone ugonjwa ulionao. Ndani yako kukiwa kutupu, hakuna chembe chembe ya ungu, hiyo kesi ya umaskini inakuua, utadhalilika. Niliwaambia juzi kwamba nimeona birthday nyingi, watu wanasema siku ya kuzaliwa, hawasemi miaka yao. Kwa nini hawasemi? Kwa sababu ya umri wa aibu. Sema miaka yako tuijue. Kuficha ficha miaka unaficha matatizo. Kwa nini? Una faida gani ya kututangazia siku yako ya kuzaliwa? Sasa hivi kwenye keki zenu choleni kabisa, happy birthday hii, miaka umri wangu kwa sasa ni huu. Mnatufumbafumba sisi, kwa sababu unajua tutakuhoji kwenye miaka hii umefanya nini na nini. Miaka imekuwa kibao, we bado unagonga ndara mjini. Uliambiwa maisha yako Dar es Salaam, ukaja mbio, kumbe umepishana nayo Ilula, yanarudi Iringa. Elizanduta hapo imebidi acheke, maana Ilula pala ana wenyeji napo sana. Bwana asifiwe sana. Unatoka Singida unakuja hivi, unapishana nayo Manyoni yenyewe yanarudi Singida, wewe unayafuata Dar es Salaam. Maisha yalivyo hayana adabu.
Unapishana nayo na umri unaenda. Ndio maana kesho yake unataka tena na keki tukununulie sisi. Yaani ni uchizi wa hali ya juu. Jizawadie mwenyewe uliyefikisha umri usiojulikana. Keki tukununulie sisi. Umri wako umefikisha wewe na namba umeficha wewe. Sisi tukununulie keki. Tuambie tukuimbie, kwa sababu tutaimba na sisi kimafumbo mafumbo. Wewe hujui kila mtu anayefanya birthday watu wakiwainua kumuimbia wanaimbaga mara sauti zimepishana mara nini. Lakini kwa sababu gani? Kila mmoja anajihoji, tunasherekea, lakini amefikisha umri gani? Kila mtu anajihoji kwenye nafsi yake. Waambie nimegonga 90. Sema amen. Nimegonga ngapi? 90. Mko tu kwenye vyuo kule mmeficha ficha miaka yenu. Haina sababu. Umri wako miaka 20 na kitu, huwa una sababu. Umri wako miaka 50, una sababu ya kuficha umri. Wewe ukianza kuficha umri, Mungu lazima afiche pia baraka zako. Unafichaje umri? Kwa sababu ukiweka wazi umri wako, wakati mwingine ule umri wenyewe inabidi ugome, uanze kulazimisha vitu fulani vitokee. Wacha nikufundishe tu kuhusu huyu mtoto. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini baraka zaidi nataka nizione kwako. Sema haleluya. Na wewe nataka katika mambo makuu mengi sasa hivi keki nunua mwenyewe. Siongelee ile ya surprise, ya surprise ije. Sema amen. Kwa sababu watu wanataka wakufanyie surprise. Lakini utuhangaishe sisi kutikisa champagne, tutikise champagne tuifumulie juu. Wow! Alafu umetuficha miaka just. Tuambie. Tuambie, sema amina. Tuambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu punga mkono kama mnanielewa. Kabisa. Mpigie Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Ninabarikiwa sana na jumbe hii, lakini kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 2, sema amina. Ile Luka sura ya 2 nataka nimalizie hapo, alafu leo nakutengeneza tu. Kumbuka tu kwamba kuna Mungu mtu ambaye ni mwanadamu, lakini pia kuna Mungu muumba ambaye ni Mungu mwenyezi.
Ndio.
Mungu muumba, yeye ni Mungu mwenyezi. Kitabu hiki nilikuwa nabarikiwa sana na taarifa zake, hasa ukianzia ile sura ya 2 na mstari kama wa 22, alafu ukasafiri nacho mpaka mwisho. Pale unapata vitu vingi sana. Hapo utamuona mzee yule aliyekuwa amesubiri, kwa sababu Yesu alipozaliwa kabla akiwa sasa na umri wa miaka kama 12, anataka kuanza majukumu ya utume.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ana miaka 12 years ago, alafu anataka kuanza ile strategy ya apostolic quorum. Anataka aanze platform ya kutengeneza sura ya maisha ya watu.
Yes.
Akaingia baadhi ya church, lakini kwanza walimpeleka kwenye sheria zao kwamba kijana akifikisha umri huu lazima aingizwe hekaluni, atairiwe awe kidume. Sema amina.
Amina.
Atengenezwe katika mfumo ule wa Kiyahudi. Na alivyokuwa akiendelea vile, iliwabariki sana watu. Na mzee mmoja ambaye alikuwa amegomewa kufa, umri wake umeenda age, na alikuwa kuhani, lakini ililazimu asife kwanza mpaka ampokee nani? Ampokee Mungu wa wanadamu ambaye ni Yesu. Biblia inasema aliposhuhudia akamwambia Mungu, sasa inaweza nikafa tu, kwa sababu nimepata bahati kumuona mtu mwenye asili ya wewe ninakokuja, kumpata hapa duniani, alafu nikarudi na taarifa zake. Ilikuwa ni sherehe kwenye moyo wa yule mzee. Lakini kuna dada mmoja alikaa kwenye ndoa yake, alikuwa ni nabii anaitwa nani? Ana.
Anna.
Yule dada utampata mistari ya chini. Yeye aliingia kwenye ndoa yake akiwa na umri kama miaka 80, alafu alikaa ndoa miaka kama 7 tu. Wengine mnajilaumu, mimi nimechelewa kuolewa na nini na nini. Fuatilia hicho kipengele alafu mkakitafakari mitume na rais wenu wa darasa. Ukifanya utafiti hapa, na muwe pia na mwanasaikolojia Kasembo, mfanye utafiti. Huyu dada aliingia kwenye hekalu akiwa mjane na ana miaka mingapi, na ndoa alikaa miaka mingapi, na baadaye alikaa mpaka muda gani? Utaipata pale. Lakini yote ni kwamba kuna kitu kilimtia nguvu alipompoteza mume, Alikaa kanisani ili lile vuli liondoke, akatulia church, alafu akaendelea kuona neema na hata nabii zikaanza kuingia ndani yake. Hasa kuna watu wako nyumbani anakaa kama mafurushi yale ya pamba. Kule kwetu Usukumani sisi kuna zile society wanafungaga zile pamba mafurushi mafurushi. Sasa unakuta limefungwa kwenye pamba ile, inafungagwa kwenye shuka jeupe, inatunzwa kwenda kwenye biashara. Mtu amevuna pamba, sasa inakaaga pale, haiguswi na mtu, kwa sababu pamba ikikusanywa ikashindiliwa ni nzito, hubebi, inafungwa kwenye shuka jeupe ili na yenyewe iwe na uasili. Wakija wale watu sasa wenye kununua wabebe wenyewe kuitoa pale ndani, asili hiyo ya Usukumani. Sasa unakuta wewe umekaa huna haki, umesubiri tu kuja uhamishwe hapo kwenda eneo jingine. Ndio maana siku hizi wengine wanahamishwa kisaikolojia, akiona akili yake imelala sana pale anapoishi, akili imelala sana, hauna kujishughulisha, hauna vurugu, wewe haujuani na balozi, haujuani na mwenyekiti wa mkoa, sijui nani wa wilaya, haujuani naye, haujuani na nani wa wapi, yani wewe upo upo tu na nini na nini, mwisho wanakubipu. Inakuja timu inasema hapa ni kwetu, hapa ni kwetu, na kesho tunaleta walinzi wanaanza kuvunja. Ndio unaona sasa hapo akili inakuamka, jicho linakutoka. Yameingia mabausa, yana nyundo, yanataka kuvunja nyumba yenu. Mmezaliwa hapo mpaka mna miaka 70. Ile si laana mzee Veda, ile ni laana. Tusilaumu serikali, tusilaumu. Na mimi nataka niombee waumini wote wa kanisa hili, msing'ang'anie mji mmoja tu, lolote laweza tokea. Wakati unaishi hapa lazima ujenge mji mwingine wa maana sehemu, kwa sababu kuna wakati unajenga mji huu, kuna vitu ambavyo vilikuwa vijatengenezwa China, haviko kwenye mji unaotakiwa kujenga mbele. Hakikisha unajenga hapa, kama umezalia unaishi, jenga na sehemu nyingine. Mungu akupe hiyo neema. Siku wakikutifua kwamba wanavunja hapa, waambie mnilipe, kama hawawezi potelea mbali, utaenda kuishi hapa. Kinachomvuruga mtu akili ni kuhamishwa mahali ambapo amezoea na anapelekwa asipoelewa. Na hii ndio imeharibu sana staff wengi pia, wakiwa wanafanya kazi kwenye government, anakuwa hana makazi maalum. Leo uko hapa, wewe umezaliwa Handeni, ghafla unaambiwa sasa hivi unaenda Kigoma. Unafika Kigoma, kiti chako unakalia tako moja tu, wanakuambia unahitajika Ukerewe. Yaani tako moja tu hujakalisha la pili, unatakiwa Musoma Bunda. Yaani unaanza kuwaza, mbona ninalaanika kabla ya laana yenyewe? Wanakuambia ni majukumu. Ndio maana tulianzia kukupeleka JKT uzoee mishemishe. Tulianzia kukupeleka JKT, kimbie kimbie, fanye fanye fujo. Hiyo ndio ilikuwa field, utoke hapo uende pale. Hujanunua stuli unahamishiwa kule Kigoda. Yaani akili ya mwanadamu kuna wakati inabidi itengenezwe tengenezwe kama amelala, lakini akiwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anafunga disturbance za wanadamu wenzako.
Amen.
Mahusiano yako na Mungu yanazuia wewe kuhamishwa hamishwa bila mpangilio.
Yes.
Ndio maana alimwambia Ibrahimu, ninakutoa hapa, ninakupa nchi ile, lakini wewe utakuwa na mamlaka juu ya wenye nchi. Kwa nini? Hao waliochukuliwa kuwa watumwa, akasema hapana, ilikuwa ni hasira, nikamwambia mtakaa utumwani miaka 400, leo ninawaondoa utumwani na warudisha kwenu.
Amen.
Sema amen. Sasa huku huondolewa, utafute pa kwenda. Alafu unapokuwa umeenda hujapata pa kwenda, hakuna mahali pa kurudishwa. Bora wenzio walikaa sehemu miaka 400 bado wana ahadi ya kurudi walikokuwa. Wewe umevunjiwa kabisa na mabau za nyumba. Hata ukisema unarudishwa kesho yake utakaa wapi? Nyumba ishavunjwa mpaka msingi. Wengine wanafuja wakivunja wanachimbua mpaka na msingi, wanatoa nondo. Dunia ndio maana tuliyembakiza ni Mungu tu.
Amen.
Tumembakiza Mungu tu. Mtu ambaye hapendi ibada, mtu ambaye anapenda maisha yake, nyinyi mwacheni, atawakuta baadaye. Atawakuta baadaye. Niliumia sana nilipokuwa nasikia kuna mtu fulani amejitoa kwenye madhabahu, alafu anakimbia kanisa. Alafu amezungumza na wajinga wachache ambao mpaka hivi umauti umemkuta hawajawahi kumsaidia.
Ikaniuma sana. Kanampigia simu anipokelee simu. Pigia watoto wake wanipokelee simu. Nikamwambia mchungaji kiongozi, nampigia mama kwa mzigo nasikia ndani. Alitusapoti, alinunua zulia hili. Hatuwezi kumwacha. Angalau tukajue shida nini. Ameambiwa na watoto wake wajinga fulani, wanamwambia hamna huko. Hao ndio wanasababisha hili. Wewe usifanye hiki, wewe usifanye. Akakubali. Napiga simu hii hapa, akiona jina langu apokei. Nikanyamaza kimya. Leo niko kwenye masikitiko. Sema amen. Tujifunzeni. Mtu ambaye hujagombana naye, kwa nini unamfanya kuwa adui? Mtu ambaye hujafitiniana naye, kwa nini awe adui yako leo? Umekosa maadui wote duniani mpaka uhakikishe unamwanzishia uadui mtu ambaye hata hajawahi hata kukuwaza. Bwana asifiwe sana. Hebu tafuteni kuwa na amani na watu wote. Amen.
Amen.
Anasemaje Kasembo pale?
21 kuendelea.
Ndiyo.
Hata zilipotimia siku 8 za
Hapa hata zilipotimia siku 8 za kutahiri, ndiyo aliitwa jina lake Yesu,
kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika
kama malaika alivyomtaja kabla hajachukuliwa mimba.
kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao,
Alafu zilipotimia zile siku za deliverance, za kutakasika, yani ametairiwa, alafu kuna utakaso, ukombozi. Haleluya. Ehe.
kama ilivyo Taurati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke mbele za Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye
Ndiyo. Asante. Ndiyo. Kila mtoto mwanamume ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwa mama lazima aitwe mtakatifu, na wakatoe na sadaka.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili katika sheria ya Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Ndiyo.
Na tazama, pale Yerusalemu
Na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu, jina lake mtu yule anaitwa Simeoni.
palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki,
Alafu alikuwa ni mtakatifu mwenye haki, mcha Mungu.
mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli,
Yeye sasa ndo alikuwa anaitarajia faraja ya Israel, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake,
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu
na yeye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hawezi kuona mauti kabla hajamuona Yesu.
ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
Sasa angalia hii nguvu iliyokuwa kwa wewe kijana. Yaani mtu ambaye alikuwa ni mtakatifu anaambiwa hawezi kufa hapa chini ya jua mpaka amekutana na nani? Na Bwana, yani Yesu. Yaani hiyo ilikuwa ni sheria. Yaani ikikutokea leo Sadani, afike malaika akwambie wewe hautakufa mpaka siku umeonana na mtu fulani uso kwa uso, ndio utakufa. Ni raha sana. Sasa yeye hakuwa anatamani amuone mapema. Wewe unaweza ukaona kwamba mimi bwana nisimuone mapema ili niendelee kuishi, kwa sababu siku nikimuona tunabwaga. Kwa hiyo aliomba pia pengine asimuone, lakini aliishi katika utauwa ule ule. Hata siku alipomuona yeye mwenyewe ndo akajiombea, manake aliona dhiki zake zimeisha. Ndio maana mpaka leo nguvu ya uungu iliyomo ndani yetu, ukishakutana na nguvu ya kiungu sahihi, unasikia kama umaskini umeisha, unasikia kama madeni yameisha.
Amina.
Ile nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, unasikia kila kesi iliyokuwa inakusumbua imeisha. Bwana asifiwe sana. Hasa sisi tunajikataa kwenye nafasi ya uungu, tunajikataa. Tunajikataa kwa sababu tunaona maisha yetu ni sagara bagara. Haleluya. Ehe.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Ndio. Ndio. Sawa? Ndio. Ehe. Sawa? Ndio. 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 Asante. Ndio. Sawa. Ndio.
Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia haya
Na baba yake na mama yake. Yaani yale maneno ya yule mzee waliyekutwa hekaluni, maneno yale ya yule mzee, kwa sababu hawakuwahi kuyasikia yale maneno yalivyoanza kuzungumzwa, Mariamu pamoja na Yusufu, yani walishangaa maneno yale.
yaliyonenwa juu yake.
Sisi tumezaa, lakini kumbe kuna mtu ana connection ya haya na anatoa breakthrough kwamba sasa mambo yametimia, kwa sababu we Mungu uliniahidi mimi kwamba nikimuona huyu mtoto maisha yangu sasa yaishe duniani. Wale wanashangaa. Kuna vitu ni vitamu sana kwenye maisha ya watu, kwenye waliokuwa na Mungu. Ni furaha sana. Leo wewe huoti ndoto, mambo yamekuzonga mpaka huoti ndoto. Na ukiota unazisahau kabla hujashusha mguu kitandani. Yaani unanyang'anywa haki zako, yaani umezulumiwa pesa, umezulumiwa maisha, unazulumiwa mpaka na ndoto, yaani huotagi yoyote. Wewe ukiota ni zile za kuzimu tu, umekalishwa kikao, unakula nyama na washenzi wale, unabugizwa utumbo, unabugizwa hivi, alafu bado unajeuri mtaani. Mwanadamu. Hapa lazima ni waudhi. Yaani wewe unajeuri. Ndoto zenyewe huna. Ukiota ni sarakasi. Ukiota na sasa mbaya zaidi, unajua zile ndoto ni nusu ya taarifa. Zinakuotesha babu yako, bibi yako, zinakuotesha hivi na vile, alafu unaona maisha yanakuwa magumu. Kwa nini? Wale wana visti kwenye vikao na wewe uliye hai, wanakuchukua wanakupeleka eneo jingine, alafu bado wanakusumbua, bado unaonekana na wewe huna maisha, hupati pesa, huna wa kuoa wewe. Hivyo, yani uko shagara bagara. Lakini cha ajabu katika hali hiyo hiyo unajikuta mpaka ule umaskini uliopo na wenyewe unaanza kukusaliti. Yaani unaanza kuota wewe tena umekuwa kinyonga hadi unabadilika na rangi. Yaani Mungu tusamehe na utusaidie.
Amen, amen.
Yaani shida. Yaani mpaka ndoto zimekukataa, yaani zinaanza na zenyewe kukukana wewe. Unaota unabadilika rangi, umekuwa kinyonga kabisa. Yaani unaota wewe umekuwa kinyonga. I say. Anacheka sana mzee Veda rafiki yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema mimi ninakataa.
Mimi nakataa.
Sitaota maajabu.
Sitaota Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nilivyo ndio thamani yangu.
Mimi ndivyo thamani yangu.
Na mimi ni Mungu kwenye nafsi ya maisha yangu.
Na mimi ni Mungu kwenye nafsi ya maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Lazima uwe Mungu.
Amina.
Kwa sababu ile kinyonga anakuja kwa sababu kakuta hakuna Mungu. Umaskini unapenda kukaa mahali pachafu. We oga vizuri, tengeneza nywele yako, nenda asili ya pili niliyowafundisha, fanya makeup yako vizuri, zunguka mjini, jipe ubize, tafuta ufunguo hata wa kuokota, ufunge pale, tendo unautikisa kama umeacha gari sehemu, unaustua umaskini, unaanza kukaa mbali na wewe. Lazima ushtue umaskini.
Amen.
Nimewaambia mara kadhaa. Kila siku unaonyesha masavu ya huruma, mashavu yako yanakuwa ya huruma kila siku. Unataka uhurumiwe na nani? Watu watakuhurumia vibaya. Jitie nguvu basi kuanzia leo.
Amen. Yeah.
Jitie nguvu. Tumechoka kuonekana yani tuko kwenye asili ambayo si ya kwetu. Lazima turudi kwenye kacha.
Amen.
Imani ni sehemu ya utajiri wako. Nilikwambia mtu akudhulumu mali lakini asikudhulumu imani yako.
Amina.
Mtu akunyang'anye fedha lakini asikunyang'anye imani. Kwa sababu imani inamweka Mungu karibu, anasababisha matokeo.
Amina, amina.
Tuna watoto majumbani wamejikataa, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa hivi, wengine wamebadilisha jinsia zao, na nini, unashangaa wewe una heshima zako, kuna maisha ukuwahi kuyapitia, ghafla unazaa mtoto, watu wanasontea vidole kwamba mwanao sasa ni shoga. Alafu unajaribu kuwaza chanzo ni nini, unachanganyikiwa, huoni chanzo.
Lakini mimi nakueleza kwamba hukumkaribisha Mungu ndani yako na kwenye mji wako. Watu wanaona hizi ibada ni upuuzi, lakini mambo yanapowatokea mtaani wanatafuta mlango wa kupenya, mahali pa kuzama hata wafe. Mimi nakueleza kabisa, usifurahie una binti amefeli shule alafu anaenda kucheza vigodoro, anavuavua nguo, anaonyesha makalio. Usifurahie. Usifurahie. Chachamaa. Kuna watu wameacha uhalisia, nafasi zao za kiungu, wameshuka, wamekaa sehemu ambayo sio sahihi. Baba ujishughulishi, mke ndio huyo anaingia mpaka anafungua genge, wewe umetulia tu, kila siku huko pale umeweteka tu, unajaribu kugeuza geuza simu ya kisoswadu, unaangalia angalia na nini, mwisho unaanza kutukana vitu hewani. Nafasi yako kama baba, nafasi yako kama Mungu wa familia, umeiacha wapi?
Ndio.
Mabinti wanatoka wamevaa nguo za ajabu, wanarudi usiku, baba huko ndani, alafu mlango unafunguliwa na watoto wa kike wametoka klabu, umenyamaza kimya, kisa mwenye pesa ni mkeo. Unaogopa kuunguruma kwa sababu huna vyanzo. Unajua inashangaza Margaret, eh? Hey, mimi nakwambia wewe lazima uruhusu nafasi ya kuwa Mungu. Kuna vitu vitaogopa kuleta dharau pale ndani.
Yes.
Una maneno mengi, una stori nyingi, wakati huna kitu. Una mambo ratiba, unapangilia ratiba nyingi. Mi mwakani, mi nakwambia nitaenda wapi? Hey, mama ndo anahangaika na genge pale, mara amekaanga mandazi, mara amefungua meza hiyo, naye vitu haviuziki, mara ameenda na mandazi, mara amerudi nayo, hamna wanunuzi, mara mmekula tena nyewe wenyewe. Yaani mnabaki kwenye maudhi tu. Ubarikiwe sana mwanangu. Mnabaki kwenye maudhi kila siku. Baba mwenyewe hata unapotaka kumtembelea mwenzio unakuwa na mashaka, sijui atakubali, sijui atakubali, na mko kitanda kimoja, kwa sababu huna kitu. Uchumi umeyumba mpaka umekukosesha amri. Yaani ni bora sijui ufe, sijui ufanye nini. Na mama akija leo ndo anaanzia madongo pale mlangoni. Yaani nyie na leo mngekufa. Imebidi tu nijitahidi tahidi nije na unga huu. Na baba yuko tu pale ndani na anasikiliza na hawezi kulalamika. Na unajua familia za aina hiyo nishawaambia, ukikuta mwanamke ndo ana hela, baba hana hela, alafu hawajibiki vizuri, na unaona kabisa mama ndo anafanya jeuri zote na nini. Unajua sasa kama nyumba ilikuwa na watoto 6, ujue wamefika 7, kwa sababu na yule baba yao ndo firstborn wa nyumba hiyo. Huyo ndo firstborn, hawezi kuwa baba tena. Kwa sababu hata kumgeuza tu mwenzia aelekee upande wake watiane joto, anaogopa. Akitaka kuinua mkono unatetemeka, anajua nitamuudhi. Unatetemeka mkono, unatetemeka. Mwisho anaahirisha, anauweka kwenye mapaja yake, analala, anasubiri matokeo ya asubuhi, labda ahurumiwe. Hana ungu ndani. Hana ungu.
Kabisa.
Na mtu anajiuliza huyu nabii anahubiri nini? Nasema ukweli. Ukipoteza nafasi ya Mungu ndani, unaaibika duniani.
Kabisa.
Mimi nikuulize swali, tamthilia zitakufariji mpaka lini? Huna kitu, unataka faraja. Sema ninakataa kwa jina la Yesu kuishi maisha dhaifu.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Kuishi maisha ninakataa.
Ninakataa. Sadani amenielewa kwenye kutetemeka mkono na kuuficha mwishoni, anaubana. Nasubiri matokeo ya alfajiri, swala swala, unaona afadhali kumekucha. Gabrieli mwenyewe ashanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kubali uwe Mungu.
Yes.
Kuna matokeo yatokee. Mnazidiwaje na yule mama aliamua kujifanya Mungu mtu kule katika mji wa Efeso, akatembea mpaka Filipi kule, na akawa na uwezo wa kufanikisha wanaume wazima kwa kuwapa mali. Mpaka tu Paulo alipochachamaa Na Paulo alipomsikia akaanza visa. Alijua kabisa wazee wa mji ule ramani zimeyumba. Paulo akaingia akapiga somo moja gumu, alafu wanawake wote wakawa na maswali kwa sababu ndio wenye uwezo wa baba wote, na unajua kabisa asili ya baba akishapungukiwa mambo ya uchumi, majukumu na nini, alafu akaona kama kila siku anaaibika, unajikuta na nguvu za kiume nazo zinabwaga, yaani kila kiungo kinamsaliti. Kijana wangu Alex ameshanielewa pale. Yaani anajaribu kupima upepo kwamba mimi nikifika pale itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Paulo akasema hawa wanawake wasiinue sauti. Akaanza kuwakomesha kisaikolojia ili awatetee tu wa baba wa mitaa ile pale. Akasema, Bwana tafadhalini, Mungu hayuko hivyo. Akahubiri, akafundisha Yesu ni kichwa, sisi na nini, akapeleka mambo mengi mazuri. Wababa wapo tu. Akaona bado hawajanielewa. Akaenda kwenye mji wa huyo mama Artemi. Si mnaielewa hiyo historia? Akaingia kwenye mji ule. Yule mama alikuwa anaitwa Artemi. Bonge ya mama, li giant, lina fedha, alafu limeajiri vijana ndio wanaotengeneza fedha, alafu linagawa makanisani, alafu limetoa amri kwamba makanisa yote waambie hakuna Mungu, Mungu ni mimi ninayewalisha, mimi ninayewapa mishahara na pesa zinatoka kwangu. Lile mama likawa giant sana. Injili ikawa isikilizwi. Ukija Yesu amefanya hivyo, watu wapi? Ndo Paulo akaingia kisaikolojia pale, akatengeneza vijana wengi wakina Timotheo akawatengeneza. Unajua Paulo alikuwa giant sana. Yaani aligundua kabisa kupingana na upepo huu kwa kutoa pepo. Mtu anaponywa lakini bado anarudi kwa Kalimanzila. Anaponywa lakini bado anarudi kwenye tunguli. Paulo akasema hapana, ni kazi ndogo. Akafanya revival zake na doctrine za ndani, watu wamekaa kama hivi, akaanza kuwapanua maarifa. Anawaeleza habari ya ufalme, anawasomea Torati, anakuja kusoma neema, Agano Jipya, anawapeleka, alafu anawajenga na nini, akaanza kuimarisha. Alafu mwisho akasema sasa tunaelekea ule mji aliko Artemi. Ile ni Asia. Fika kule akakuta vituko vingi vinaendelea. Watu wenye upendo wakamwambia Paulo, usiingie huku kwa sababu hili taifa wameshakujua kwamba una change imani. Maana yake ni kwamba wao wamemwamini huyu Mungu anayewapa fedha, ndio wanayemwamini peke yake. Nitakuja kufundisha siku nyingine. Naona mnasinzia sinzia, mimi nazidi kutoa material mnasinzia. Nitakuja kutoa siku nyingine vitu hivi kwa sababu mna vitu vimejaa humu, nisiwachoshe, msinichoshe. Bwana asifiwe sana. Naomba uinue tu mikono yako miwili nifanye dua moja nzito. Sema, Bwana Yesu, nipe thamani, niwe sehemu ya Mungu kwenye maisha yangu. Sehemu ya uchumi niitawale kiungu. Sehemu ya afya niitawale kiungu. Sehemu ya maisha na makazi yangu na jamii inayonizunguka niitawale kiungu.
Na makazi yangu na jamii inayonizunguka nitawale kiungu.
Kila nitakachoshika kwenye mikono yangu kizae na kikae kwa baraka zako.
Kila nitakachoshika kwenye mikono yangu kizae na kikae kwa baraka zako.
Leo hii ninavunja roho za umaskini, roho za madeni, roho ya kukataliwa, roho za magonjwa.
Leo hii ninavunja roho za umaskini, roho za madeni, kukataliwa, roho za magonjwa.
Tangu leo hii ninakwenda kinyume na roho za mateso, iwe ni mizimu, iwe ni ndoto chafu, iwe ni roho za maumivu, kwa namna yoyote ile, iwe ni ushirikina, ninakwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tangu leo hii ninakwenda kinyume na roho za mateso, iwe ni mizimu, iwe ni ndoto chafu, iwe ni roho za maumivu, namna yoyote ile, iwe ni ushirikina, ninakwenda kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za majini ninazikataa kwa jina la Yesu.
Roho za majini ninazikataa kwa jina la Yesu.
Leo kwenye ufahamu wangu, maana yule Mungu alikuwa muumbaji na ameumba akanipa uungu kwenye maisha ya kila siku.
Bwana, ufahamu maana Mungu alikuwa muumbaji na ameumba, uungu maisha ya kila siku.
Nipe kibali cha kukubalika kila ninapoelekea.
Nipe kibali kukubalika ninapoelekea, nipe watu ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii watakaoshare mambo mazuri.
Nipe watu ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii tutakao share mambo mazuri. Ee Bwana Yesu, roho za maumivu na roho ya huzuni sio sehemu yangu tena, sitashiriki tena ile miungu ya kuzimu, sio sehemu yangu.
Ee Bwana Yesu, roho za maumivu, roho ya huzuni sehemu yangu tena, sishiriki tena Mungu ya kuzimu, sio sehemu
Nikasimama na damu ya Yesu na huyu Kristo